The circle of life inakuwa ukimaliza shule, ukimaliza form 4 unaingia uni, ukimaliza uni unaingia job. Sema kama umefanya BCom. BCom ukimaliza tu hivi manze, kuna so many opportunities. Unaweza ingia bank, unaweza ingia nini nini, lakini kuna jamaa mwingine anataka kujifanya ati yeye ni farmer, anataka kuenda uni, ati akimaliza form 4 aingie uni, anasema ati he is earning more than me. How is that possible?
Acha nikwambie boss.
Upatana na farmer hapa hivi.
Boss. Wewe unanichekesha. Ati unafanya nini? BCom.
Yeah, BCom.
Uende ukaandikwa wapi?
Unaandikwa bank, unaandikwa kwa institutions, Kila mahali kuna pesa.
Kwa sacco. The best pay will be given how much?
You can go as much as even up to a million.
Boss, wacha nikwambie. Most of these people who are doing BCom, they end up in banks as tellers.
Tell us.
Au kwani wanakuwaga Internship ya nani?
hapo hiyo ni internship.
Analipwa 25,000 na 35,000. Hiyo ni peanuts bana. Mtu anasoma miaka 4 kwa shule hapo anaenda kulipwa 35,000. Hiyo ni peanuts bana. Si ukuje ulishe ng'ombe. Boss, how much do you spend in college to get that education, that degree, that BCom? Let's just talk about that BCom.
Sema per semester you're paying like 20,000.
20,000 per semester.
Per semester.
Umeweka za kukula?
That is 3 months. Ndio, semester ni 3 months.
3 months. Umekula hapo? Haujakula. Umevaa? Haujavaa. Just to maintain you in school for that one semester, that's 3 months, you will use about 70 to 100,000 for one semester. How many semesters do we have? If you are going for a parallel program, 3 semesters per year. So you're going to be using about 100 and 200 to 300,000 per semester. Unajua hiyo ni ng'ombe mzima bwana.
Lakini hiyo ng'ombe mzima, hiyo ng'ombe mzima inaweza kufa at any time.
Na sasa tujahesabu, tujahesabu ile ujinga ilikuwa inatolea. Bro,
Kuna wezi huko Bomet, watu wanaibiana mang'ombe.
Unaweza soma na ugongwe na gari. Pia. Unaweza soma na ugongwe na gari. Oh, hiyo, that is risk. Whatever we are doing, even our parents when taking us to school. I'm not saying education is bad, eh? But what I'm saying is that we should not have that notion that farming is not a career. You are just saying that nimesoma and uko na career. I'll tell you point blank, farming is a career and is a professional that anybody else can take and is a super career. My friend, take for example, mtu mwenye ako na ng'ombe mmoja hivi wa grade. Huyo ng'ombe hata nitasema ule wa kawaida tu inamproducia at least 20 liters or even 15 liters a day. Sell that liters for about 50 shillings. Ndio middleman naende apate pesa yake ingine. Wewe sasa hata si maziwa, how you are not selling at the like the end user. You are selling as a kwa middleman mwenye ataenda kupeleka Nairobi auze maziwa at 50, at 60 shillings apate 10 bob. This is my point. Farming is so sweet. Ya kwamba unaweza fanya. Do you know most of the kids wenye wako hiyo university wamelipiwa na pesa ya maziwa?
Walipiwa na pesa ya maziwa.
Si ndio? Hiyo BCom wengi wanafanya.
But mbona hawa wazazi wanalipia hiyo pesa na maziwa? Mbona wanalipia kusoma course? Si wangesema basi yote tukununulie tu ng'ombe basi.
You see, it's just lack of knowledge.
Because they know that farming haiwezi kupeleka mahali.
It is lack of knowledge bana.
Hakuna.
Today we are doing system improvement ya ukulima. As in, you don't just get zile kienyeji, ng'ombe kienyeji. Tafuta ng'ombe kubwa mzuri yenye inakupea maziwa.
Watatoa capital.
Kama ni nguruwe.
You have to be employed.
You see,
Upate pesa, then from that you'll get capital.
Hata pesa ya school fees ipatikanagi yote.
Na uingie farming which ita collapse.
Hata pesa ya school fees ipatikane yote.
Do you know unaweza fuga kuku, uko na like 100 kukus zinakufa shwa, ugonjwa sijui gani, sijui unasikia kuna homa ya kuku inakuja inaua kuku.
Why so many people are afraid to invest in
Ukiandikwa kwa nini gava, hautaifuta permanent employee.
I'll tell you this. Being employed is a scam. Is a scam.
Why?
And going to school in the notion of going to be employed. Hiyo ni kazi ile ya Moi. Hiyo ni enzi ya Moi. Hiyo Moi ndio alikuwa ametuwekea ukasumba ati uende ukasome upate A, uende ukasome upate. Do you know most of these people who have A's are being employed as managers kwa hizi shamba?
Eh? Very soon nitaandika mtu mwenye ako na A alifanya Nairobi veterinary. Alienda alifanya veterinary School of Agriculture.
Lakini huyo veterinary, huyo vet anafanya kwa farms ngapi?
Hapa Atakuja ni mimi namwandika akiwa permanent hapa. Resident veterinary.
Haizi kubali.
Hata kubali nini? Anataka pesa. He's looking for money. You are saying he doesn't have capital. No, that's what I'm telling you. Kuandika veterinary, si anataka pesa?
Yeah.
Ah, lazima ingie kwa job.
Na mimi nakwambia bado huyo veterinary ako, huyo vet ako na so many farms.
Yes, true, ako na other more farms, but sheria ni sheria. Si saizi mtu ameandikwa kama askari, anaambiwa wewe uko kwa mahali fulani. It's either you work there or go.
Tuende, okay, hata hiyo si nini moja. Okay, tuende kwa risks basi. Tuende kwa risk management. Risk, mimi kazi yangu, what is the worst thing that is fanya nipoteze kazi yangu? Labda ni misbehave, nikuwe na sexual relationships hapo kwa kazi, unajua? Na hiyo watanipea suspension kwanza ama watanipea barua kwanza. Lakini wewe risk, wewe umefuga makuku zako, ugonjwa imekuja pa, ziko chini zote. Watu wa NEMA wamekuja wenye sisi wenye tumeenda sasa tunakuja tunasema NEMA, hii place ni chafu, tunaifunga, tunaicondemn.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Ukisoma ile masomo kidogo umesoma, kuna kitu inaitwa insurance. Eh? Insurance inakujaga ya kucover hizo risks. Saizi unaweza enda uweke documents zako mahali zikuwe kama ziko insured, eh? Zisiwahi potea ama ziungue ama zifanye kitu ingine yoyote. You have safeguarded your what? Your documents.
Documents, yeah.
Saa hizi tuna kitu inaitwa NHIF. Inafanya nini? Ina safeguard nini? Your health.
Health, yeah.
Si ndio? Tuna kitu inaitwa assurance. Ina assure nini? Your own health.
Yeah.
Right? Tuna animal insurance. Animal insurance ni ya kusafeguard huyu mnyama. Iwapo ninataka maziwa lita 20 kutoka kwake, iwapo atashindwa kunipea hiyo maziwa, insurance will come in. I will tell them nimeuza ng'ombe wangu and they will be able to cover me out and they will help me out. Umeona? Huyu ng'ombe akiweza enda akufe, insurance will come in and support me. You see, the problem yenye tuko nayo, mentality yenye tuko nayo ni kulima ile ati kuchukua jembe kulima. Unaona? Sasa watu wetu wengi wenye wanaenda kusoma wanafikiria kazi mkulima ni yule analimaga na jembe. Bro, tushatoka huko. Agriculture is like any professional. By the way, kama saizi lunch tumekula. Umekula nini? Tuseme umekula nyama. Hiyo nyama ni fresh. Imetoka wapi? Kwa farm. Either ni kuku ulikula, ama ni ng'ombe ulikula, ama ni mbuzi ulikula, whatever source of protein that you got. Ilitoka wapi? Shambani. And you see, for any human to have a healthy life, he has to eat healthy. You see, actually, a farmer should be very glorified.
But tuongee in terms of economics. Farmers wengi, let's say me niangalie for me, in Western, a lot of people are doing sugarcane plantation, sugarcane farming, si ndio? Sugarcane farming, you are limited to sell to only a few factories. There's Nzoia Sugar Company, there's Mumias, there's Butali, there's West Kenya. Hizi za gava like Nzoia and Mumias, unapata pesa imekataliwa. Na like farmers wanapeleka produce zao kwa hivyo hawalipwi.
Well,
They don't have even unions. Mimi niko na union, tuko na union huku hivi, tuseme let's say I'm a doctor. Kuna Kenya Medical Doctors and Practitioners, hiyo union inani protect mimi. Farmers wako na union gani?
Ha, tuko na cooperatives mingi sana zenye zinakutetea.
Zinawaka aje? Au farmers wao wote, kuna farmers sahii huko Nzoia Sugar Company, pesa yake hajalipa for 7 years.
Zinakutetea.
7 years hajalipa. What if huyo farmer kama sio mtoto wake kuenda shule mwenye ako kwa career ana akumsustain, angefanya aje?
You see, When we are in high school, tulikuwa tunasoma subsistence and hiyo ingine tunaitaga cash crop. The subsistent one is the one that keeps you going. This crop one, yenye tunasema commercial one ni ile yenye unachuna Kama ni kahawa unachuna, unapelekea factory, factory ina process, inakulipa mwisho wa mwezi. Now, in most of those factories, we talk about coffee, we talk about tea, we talk about sugarcane. Most of these things are controlled, highly controlled by government policies. Na pia kuna wale wako pale ndani, cartels, na ndiposa we should see it kama cartels wanakubali kuingia kwa hizo system, eh? Akina Ruto, akina Duale, akina nani wanaweza kushika kuingia kwa hizo system, wanajua pale pako na keki ya kukuliwa.
Sasa ndio sisi watu wa career wenye tumeenda kwa mashule tumesoma, we come and tuna control. As much as you are suffering here na ng'ombe zako, mimi nakuja wewe unaniuzia, yes. I want to detect you.
It is only a third of those who are educated, who have done masters. Eh? Si nyinyi mnafanya ka degree kamoja hapo unafikiria ati umeshafika. Eh? Unaanza kukuja hapo unapandilia pandilia kama unajifunza kupandilia. Majority of those who are in high places in those offices ni watu wamefanya masters, wamefanya degrees tatu, nne.
But
But
they still went
how much are they earning? You know, when we are talking about That is a good thing.
up to millions.
Wewe unaniambia hapo kuna ka BCom kako. Wewe ukangana na huyo mwenye ana earn 300,000. What are you telling me?
But mimi nani ako na better chance kumreplace?
Enda ukalime, twende tukalime, tulime ng'ombe.
Let's say ameretire ama akufe. Nani ako na better chance kuwekwa hapo? Wewe kama mwenye hauna kitu yoyote ama mimi mwenye niko na degree.
Mimi I'm still getting something. Wewe unashinda uking'ang'ana venye utapanda ladder. Mimi nang'ang'ana venye nitaongeza ng'ombe.
Lakini nikishafika hapo, then now you start reaping, I'll make you pay for it.
I'm still earning. I will say this. Education is a scam. And especially Kenyan education is a scam. Whoever came with that 844, whether he had a good motive for this Kenya, but for me, is a scam.
For you.
For me, is a scam. Tuende tukalime, tupate maziwa, tuende tukalime, tupate maharagwe, tuende tukalime, tupate feeds za ng'ombe, do you know someone who is doing a fodder, he has more money than someone who is employed in a government institution kama askari.
Mimi ndo na make laws. I'm the one if I'm in the government, I can say today, if you own, hata juzi, hata right now, tukumbuka juzi walikuwa wanasema watakuwa na tax for every animal una own na kutax.
Which laws? No, not lazima ukuwe ni mbunge. Nikuulize, wana tax kwa nini? Kwa sababu huko ndio pesa ziko. Kwa nini walienda kusema wanaenda kupeleka e-teams kule Mumias, wapee wale watu wa Mumias waanze kutaxiwa?
Sababu
Kwa nini? Kwa nini wanaenda kuchukua avocado kule wakatax mtu wa avocado wamuitishe tax?
lakini hata kama
Kwa nini? Because they know that's where money is.
if money is there, sawa,
Our economy is based.
let's assume that pesa, let's assume that pesa iko hapo, si ndio? Let's assume that. But mimi I can make the law to my command. Naweza manipulate. You have nothing to go and complain to complain nani?
Who told you? Ulisikia wapi?
Uta complain nani?
Ulikusikia wapi? Saa hizi
Mimi naenda na employ watu makanjo wanakuja hapo wana enforce hiyo law.
bro,
Uko na ng'ombe ngapi bro? 1 2 3 4 5 6. Haya, 6 cows. Tax. Nionyeshe umefile tax. Hujalipa tax hii ng'ombe, wewe nachukua ng'ombe yako.
Unajua
Nimetu sasa kunya sasa very soon utasikia wanapata nini ya auction mang'ombe.
Unajua shida iko Kenya iko tu ni ufisadi ndio mingi sana ndani ya hii Kenya.
But hujalipa tax.
Those taxes are not meant to frustrate farmers. They are supposed to be encouraging.
But they are.
You see, unaona when you're in business, ukifanya filing return, kama ulikuwa unalipa ushuru vizuri, there is that ka kickback kenye serikali inakupeanga, inakurudishianga kama kusema asante kwa kulipa ushuru vizuri.
Sahi they are.
But do you know 90% of us Kenyans, we never receive that money. We don't receive that money. It ends us back to the government. Hiyo pesa unastahili kuturudishia, hawaturudishiangi. So basically hata kwa farmers, hata wakikuja, they're supposed to be helping us. Kama mimi niko na huyu ng'ombe, it's a very good cow. Eh? Mimi nime struggle, nimemlea, nimetafuta, hakuna government subsidy nimepata kwao. Actually, I would say like this Sudanese guy who was saying, any government who doesn't care about how you got your wealth, it never helped you when you were struggling. It has no business whatsoever to come and ask you for the money.
By the way, I'm very serious on that. Kama serikali saizi mimi nateseka nikilea ng'ombe, eh? Tena wakikuja sasa zenye ng'ombe wangu wameshafika wa kutoa maziwa, eh? Ameanza kutoa maziwa vizuri, nimelea vizuri, nimeanza kununua kachopa. Alafu serikali ndio inaanza kuja kusema aje, "Eh boss, wewe tupee pesa." Nawapea pesa na sasa nilikuwa nahangaika kutafuta breeding.
But Unatumia facilities zingine ku make sure that nini?
Huko wanasaidia. Nalipa rates za mchanga. Sawa? Nalipa mafuta, nanunua mafuta na nakatwa VAT, value added tax. Hakuna kitu nina skip. Kama ni chakula ninanunua bado zimeongezewa VAT. There is nothing that I'm avoiding. Kila kitu ingine yote nalipia. Sasa nyinyi nimetengeneza bilioni 3, milioni 4, ndio serikali inaanza kukuja kusema aje, "Eh, na jamaa unatengeneza pesa mzuri, hujalipa ushuru." By the way, it is nonsense. And I'm sorry to say this, but it's nonsense. Sababu, if any government which does not want to care what you are doing when you are starting, it has no business to care to you when you are earning millions. What I'm saying is, the government that cares is the one that starts with you humbly, develops with you, and reaches at the top together with you. So that inakupea nafasi kujilea. Look at Hustler Fund. You see, when you were talking about Hustler Fund, sisi kama wakulima, ningeulizwa aje Hustler Fund nipatiwe pesa yenye naweza nunua ng'ombe wawili kama hawa. Hiyo ni pesa ya economic stimulant. Sawa? Lakini kama hata pesa yenye wananipatia hata haiwezi nunua kilo 1 ya nyama. Haiwezi nunua nyama kilo 1. Ni za nini?
Lakini
Na tena unaweka kwa CRB juu ya sababu ya hiyo 500. Eh?
Wewe unaweza chukua loan from na hii.
Yes. Yes, why not? Why not?
But risk, Risk, no, si rahisi.
Eh? Cut.
No. Mvua.